They switch off the phone and then they come back to the house.
Away from that, and the clergy in the Full Gospel Church of Kenya have downplayed calls by a section of leaders on referendum, noting that the move will continue to hurt the country's bleeding economy. The clergies urged the government and opposition to embrace the recommendations by the National Dialogue Committee aimed at lowering the cost of living. Bishop Odinga says the church will support government's efforts to reduce the cost of living, which has been a thorn in the flesh for Kenyans since Kenya Kwanza administration took over.
Kwa serikali na opposition ya kwamba waketi pamoja na waweze kuangalia maslahi ya mwananchi. Mwananchi wa kawaida anateseka kwa sababu mafuta imeenda juu na kwa hivyo imesababisha vitu imeenda juu. Warekebishe gharama ya maisha. Hata referendum haiwezi kusaidia nchi ya Kenya saa hii kwa sababu referendum ni pesa, na wakipeleka mambo haya kwa referendum then hiyo itamaanisha kwamba itaumiza taxpayer. Kwa hivyo hatutaki referendum saa hii, lakini opposition na serikali waketi pamoja warekebishe mambo ya uchumi ya nchi hii.
Hata gharama kama ya mafuta ni mzuri wapunguze, kwa sababu bila mafuta, mafuta inagusa kila kitu. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba ni mzuri wanapozungumza kupunguza mambo ya gharama ya uchumi, ni mzuri wazungumze.
Now, governors' spouses from the North Rift Economic Bloc have said there is need for women to be fully involved in